Kama mfanyabiashara, si una malengo, labda baada ya miaka 5 unatamani wewe umefungua branch maeneo mbalimbali au mikoa tofauti na ulipo, au baada ya miaka 5 unatarajia uwe unaenda China kufunga mzigo wako wewe mwenyewe, au kama unaenda China sasa hivi unatarajia baada ya miaka 5 uwe unashusha labda kontena moja kila wiki au makontena matatu kwa mwezi. Hivi mpango wako wa kibiashara na mpango wako wa kifedha unaufikia vipi? Sasa ngoja nikupe njia nzuri ambayo unaweza ukaitumia kuweza kufanikisha malengo yako ya kifedha makubwa kwenye biashara. Badala ya kuwa unaweka benki shilingi 500,000 500,000 kila mwezi, hiyo pesa iweke M-Wekeza. Kwa hiyo ambacho utakifanya wewe, weka shilingi 500,000 500,000 kila mwezi, kwa miaka 5 utakuwa na shilingi 41,941,000 na kiasi kadhaa. Wakati ungeweka benki ungepata milioni 30. Kwa hiyo kwenye uwekezaji unapata ongezeko la zaidi ya shilingi 11,900,000. Lakini kama una ritani nzuri, badala ya kuweka benki kila mwezi shilingi milioni 1 ukaweka M-Wekeza kwa miaka 5, badala ya kupata shilingi milioni 60, M-Wekeza utapata shilingi 83,894,000 na pointi hizo, ambapo unapata faida ya zaidi ya shilingi 23,894,000. Kuanza uwekezaji wako, download app ya M-Pesa. Alafu hapo kwenye M-Pesa Super App utapata ile app ya M-Wekeza ambayo ni kama hii hapa. Alafu utajisajili, ni vyepesi sana. Tayari unakuwa umefanyaje? Umeanza uwekezaji wako. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye menyu ya kawaida ya M-Pesa, nyota 150 nyota 00 alama ya leli, alafu ukaenda huduma za kifedha, alafu ukachagua M-Wekeza. Ni usajili simple kabisa. Baada ya hapo unaanza kuwekeza, na baada ya malengo ambayo umejiwekea utatoa pesa yako bure kabisa. Usisubiri pesa nyingi zitokee kwa wakati mmoja, wekeza kuanzia sasa hivi.